Na mtoto wa Mudi nitampiga marufuku na ndawaambia na meneja wa uwanja. Mkimwona mtoto wa Mudi anakuja kupanda ndege, mwiteni kende nani kelele za mwizi. Anakwenda kufanya nini wakati anashiriki ligi kuu? Ligi kuu unapanda vimbinyiko Mbezi, unaenda Dodoma, unaenda Mtwara, unaenda sijui Masasi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari. Si unaona hata Zanzibar bana kudufuliwa kule. Haja amekosa hata roboti kapanda angalau naambia likampeleka Mwagadugu huko. Ndio mwisho wa siku amekuja kurudi amefika Bunju hapo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwacheni jamani, mvua iendelee kunyesha ndugu zangu ni. Mtoto wa Mudi ana maajabu.
Unaviambiaje vilabu ambavyo vina bado havijakutana na Dar es Salaam Young Africa kwa hichi ambacho kimetokea leo?
Kwanza kwa form 6 hii ya leo, kwanza imeshakuwa tishio mpaka sasa hivi. Kwanza ligi kuu Tanzania bara kadi inavyozidi kukata mawimbi, kunyemelea ule ubingwa sisi Yanga. Kuna vilabu vingine vikisikia, hey, kesho kutwa au wiki ijayo mnakutana na Yanga. Unaweza ukashangaa pia mtu kakimbia, hata leta timu uwanjani. Wewe unafikiri kwa kipigo hiki kipigo cha paka mwizi, wewe unafikiri kuna timu nyingine inataka kukutana na Yanga tena? Wao makopesha mabesana shaonja mdoto wajiwe mpaka sasa hivi. Tena anakuambia mashujaa, anakuambia ni wewe ukutane na, yani kukutana na Yanga wewe ukutane na shetani. Kwa sababu unaambiwa sisi tunakaba juu kwa juu, ukiweka mguu tunaweka mguu, ukiweka kichwa tunaweka kichwa. Tena tunapiga pasi mjarabu kabisa inamfikia mlengwa. Sio tunapiga pira kombolela. Unajua ukimwona mtu mpaka pia sare kupira kombolela. Lakini ukisikia mpira dakika 90 pia mtu kaondoka na pointi 3, ile ndio pira unaona pira Yanga asule.
Sasa mzee tumzungumzie Depu.
Depo.
Kwamba huyo mechi ya kwanza goli la kwanza.
Kwanza usiseme kwanza Depo. Sema anaitwa Marcelo. Unakuwa unamkosea unaposema anaitwa Marcelo kwa sababu niite Marcelo kwa sababu ukimwangalia jinsi anavyocheza, wewe mtu anaingia na dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu kagusa mpira, anagusa na tia. Watu wananyanyua kwapa kwenye majukwaa. Na wakati kuna timu hapa inataka wachezaji mpaka katikati ya msimu, mchezaji alina hata goli. Lakini mtu unaona kasajilia mechi yake ya kwanza anafumania nyavu. Na mimi namtabiria huyu Marcelo aka Depo na anavyozidi kuwapeleka watu Depo na magoli yake ya kibeoni. Mimi nimekwambia sipokuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara niitwe Bobi mimi. Yaani mimi huyu Depo, huyu Marcelo, mimi nikimwangalia kwa jinsi nilivyomwona mechi yake tu na mwelewani katoka sabu ujue. Hajaanza dakika 45 za mwanzo ujue. Katoka sabu na amepata goli. Sasa nikimwangalia vizuri vizuri huyu jamaa. Huyu jamaa anakwenda kuwa mfungaji bora kwenye 2025 26. Mimi nimewambieni kabisa.
Anasoa
Nimekwambia Zoa wapi amecheza na nani wafunga madishi, unaambia dakika 20 pia ulimi huu ulimi ndawa akamtoa nje. Lakini unaona yule kitambala wao nani? Kitambala wafunga madishi alipokutana na Kulunga wanaokaba mpaka comment za kwenye Instagram pia unaambia dakika 20 pia kitambala nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwanza Zoa hana pumzi. Yule hana pumzi ujue yule.
kumchukua Soa na Depu vipi?
Yaani mfano, yaani mimi naokoshia mpira kweli yani. Yaani mfananishe Zoa na kina na Depo. Magoli anayofunga yote tunaona magoli ya kideoni. Lile goli la Depo leo ukienda benki sasa hivi unapata mkopo moja kwa moja, unahitaji hata barua ya mjumbe.
Ngapi unapata?
Wewe unapata kama milioni 850 hivi na pointi zake kaka. Yaani mfananishe Depo na Zoa kweli, chupili cha kubanga chupili chupili yule. Unaona mtu mpaka anakwenda kumaliza dakika 90 hajafanya faulu, hajafanyiwa faulu. Na yule jamaa nawaonya wachezaji wote, mkiwa akiendelea kumkabakaba atakuja kusababishia kadi nyekundu.
Nani?
Huyo Depo kema sawa, yule jamani hatari. Wewe unamwona alivyokuwa anaondoka na kijiji. Yaani pale sasa kama angeanza pamoja na Okelo, mama yangu leo ningempiga 10 leo mashujaa leo.
Alikama anakuambia timu inasubiria goli 10.
Na ndio maana unaona leo nimeishia ngapi? Form 6. Hapa nimeishia form 6 chuo. Yaani nipo hapa form 1, form 2, form 3, form 6 unaona? Sasa hapa tunakwenda kuendeleza huko mbele. Timu ambayo tunakwenda kukutana nayo huko mbele mbele. Na sasa Al Ahly msipomnyoa nane nyumbani kwake pale, mimi sijui. Pale nakwenda kumpelekea moto mimi Al Ahly yule mpaka maji aite mma na atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Nimekwambia kwa pira hili la Marcelo, pira hili la Haaland. Hata na kama kumpelekea moto nimekwambia Haaland okay, hujui kama anaitwa Haaland. Ha, yule anaitwa Haaland, usimseme Okelo, unakuwa unamkosea wazi. Wewe unaona kama tofauti watoto. Kwanza wewe unakuwa unamkosea Haaland. Anaitwa Haaland, useme Okelo, anaitwa Haaland. Haaland, yule anaitwa Haaland. Sasa leo kwa mfano kama ndo angeanza Depo ambaye anaitwa Marcelo, alafu angeanza na Okelo aka Haaland. Baba leo mashujaa mkopesha mabeseni. Hapo simemkumbusha kwenda kukopa mabeseni, kukopesha mabeseni mtaani. Leo ningemlamba hata 10. Sasa kwa mechi itakayofuata ligi kuu Tanzania bara atakaye jipendekeza na zona 10. Na sasa kwenye mechi ya Al Ahly nisipomlamba 8 mimi kule, mimi sijui. Bwana, sisi kama mashabiki wa Yanga tunazidi kuenjoy na kina Haaland kaka. Sasa mimi namtambulisha wale ndio wanamtambulisha kibabagi. Unaona mabaya sasa. Watoto modi wanafanya mzara watoto wale. Na utaki lawama.
Mimi namtambulisha Okello aka Haaland. Wala namtambulisha Kibabage kule. Sasa hebu angalia tofauti uliokuwepo. Mbona ni mtofauti mkubwa? Yaani sasa na mtu analeta kuku analeta bata. Unaona tofauti sasa hiyo? Watoto wa Mudi hao. Ah, kaka. Sasa wewe nani Okello? Wewe Okello na Kibabage. Hivi kabisa na akili zako anatambulishwa Kibabage na nyanyua kwako wewe mchezaji bora. Hivi na una akili kweli? Hivi kweli ukamweke Kibabage ukamweke na Okello pale. Wewe unafikiri unashangilia wapi? Sio sasa na kuku na bata. Hivi bata kabisa lijua hata kukimbia lile wewe ukamshangilie bata kweli na wewe rafiki yako. Sasa Kibabage kweli ndio ukamfananishe na Okello au Kibabage ukamfananishe na Haaland.
Tunaenda kwenye michuano ya kimataifa.
Kimataifa. Kwenye mechi Watoto wa Mudi.
Tuanze na watoto wa Mudi.
Sema shirika la ugavi aka Danga. Kwenye mechi za kimataifa mtoto wa Mudi wajiandae kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Pale ndio stay. Uwanja ndege anakwenda kubaki labda robo ya unga. Mtoto wa Mudi kwanza wale kocha wao zile nguo zingine zile. Nasikia kashatanguliza begi moja, alikuja na mabegi mawili. Moja kashatanguliza. Baada ya ile mechi aliyocheza na wale timu inaitwa Maembe, moja inaitwa Fufuka kule Zanzibar kule. Sasa watoto yule kocha yule anamwambia mama yangu, hey, timu ndio niende nikaingia robo finali ya mabingwa. Timu sina, tanguliza begi nyumbani moja nyumbani kwanza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu pale Mbezi.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.